Angalia kwanza jalada. Kwenye jalada unaona nini? Jalada ni huko nje, cover. Unaona nini?
Naona binti.
Binti. Naam. Gari moshi. Askari. Naam. Mama.
Naona mwanaume akiwa amebeba mzigo.
Kama amebeba mzigo. Dennis, unaenda kanisa?
Ndio.
Unadanganyana kwa nini? Aya, tuanze haya ya kwanza upande huu. Mji wa matarajio.
Elina aliyasikiliza maneno ya mama yake huku ameinamisha uso wake uliojaa huzuni. Kwa mbali aliona machozi yaliyokuwa yanamlengalenga mamake machoni. Mamake alijaribu kuyaficha machozi hayo lakini yalikataa kufichika. Yalianza kumtiririka njia nne nne naye akawa anayapanguza kwa leso aliyokuwa amejifunga kiunoni. Elina alitaka kusema jambo ila ulimi wake ulisita. Aliyarudia maneno ya mama yake akilini mwake kana kwamba alitaka kuyaelewa vyema zaidi.
Mwanangu, Elina alisikia sauti ya mama yake tena. Usiyakaidi maneno tuliyoambiwa. Si kwamba hatutaki uendelee na masomo yako, lakini uonavyo, hali yetu wazee wako ndiyo hiyo. Tumejikuna tujipatapo hata kukamilisha masomo yako ya kiwango hicho. Sitamudu kukulipia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni unataka ujiunge nayo. Linalobaki ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia.
Elina alimkazia mama yake macho yenye haya. Hakujua amwambie nini. Hakujua kilichomfanya mama yake kuamua kuitikia ombi la shangazi yake. Dina mwenyewe alikuwa amefanya vyema katika tathmini ya mataifa ya gredi ya sita. Alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaelekea kuwa ndoto ambayo isingeweza kutimilika.
Mama, ninachelea kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu, ila nashangaa vipi shangazi anataka kunitoa huku nyumbani. Kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira? Mtoto mdogo kama mimi, hata ubwabwa wa shingo haujanitoka. Hata kama ni ajira, kwa nini asisubiri mimi mwenyewe nijichagulie baada ya kufikia umri wa kufanya kazi ya ajira? Elina alimuuliza mama yake huku machozi yakimlengalenga machoni.
Mama mtu alimtumbulia macho mwanawe tu. Hakutoa kauli yoyote. Alikuwa amewaza na kuwazua kuhusu suala hili tangu wifi yake Dina alipokuja kwake na kuomba amruhusu Elina asafiri naye kwenda mji wa matarajio. Kama alivyodai Dina, mji huo ulikuwa na nafasi tele, hasa kwa vijana wenye akili inayoshika mambo kama sumaku. Ombi la Dina lilikuwa kwamba familia ya Elina imruhusu aende naye mjini. Alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi kuwa na mdomo kutoka nyumbani kwake alihitaji msichana mchanga kama Elina.
Rafiki huyo, kama alivyodai Dina, alikuwa ameahidi kwamba angemsaidia Elina kuweka akiba ya pesa ambazo angekuwa akimlipa. Aliahidi kwamba ikiwa Elina angekuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, angemruhusu kujiunga na shule Hapo hapo kwenye mtaa wao. Mwanzoni, Bi Makali alipinga rai ya wifi yake kwa jino la kuficha. Alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani wakiahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyotajika hadharani. Hata hivyo, Dina hakufa moyo.
Wifi, alisema Dina, ninaielewa fika hofu yako. Hata hivyo, itabidi tulifanye hili mimi na wewe. Hii ni nafasi ambayo hatujaijia wala kuiangukia. Mwenyewe umekuwa ukilalamika gharama ya elimu ya watoto hawa. Unasema kwamba hata karo ya chuo kikuu ya wavulana wawili inawashinda. Kuna haja gani kuitupa nafasi kubwa hivi? Elina si mbichi jinsi unavyodhania. Huo mwaka mmoja aliokaa nyumbani alipokuwa akiuguza mguu wake mgonjwa,
Mgonjwa akamilishe haya masomo akiwa na umri mrefu kiasi kuliko wenzake.
Hata angekuwa na umri sawa na wenzake, isingedhuru. Mji wa matarajio umejaa vijana wengi wa rika lake. Wengine wanaombaomba mitaani, wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu. Afadhali huyu wetu atatumia stadi alizojifunza shuleni kuuza kwenye duka. Hiyo ni kazi yenye hadhi.
Kazi gani hiyo yenye hadhi?
Kuna jambo jingine lenye staha zaidi kuliko elimu ya vijana? Aliuliza Bi Makali kwa masikitiko makuu.
Wifi, sijasema kwamba huu ndio mwisho wa elimu ya shule kwa Elina. Ni ajira ya muda, kama jino la pembe. Elina atawasaidia kupunguza uhitaji huku akijiwekea akiba. Najua unamwogopa binamu yangu. Nilizungumza naye, ameyaridhia haya. Mwenyewe amesema atakuja kushauriana na wewe zaidi.
Bi Makali alitikisa kichwa. Kimya kirefu kilitawala. Kimya hiki kilifanya roho ya Dina kumwenda mbio. Hakujua angemwambia nini mama ambaye alikuwa ameapa kumtii Bi Makali akikataa ombi lake. Alikuwa tayari amepokea sehemu ya malipo kwa kazi hiyo. Hakujua jinsi angevunja ahadi.
Hatimaye Bi Makali alishusha pumzi nzito na kusema maneno ambayo yaliubadilisha mkondo wa maisha ya Elina.
Uonavyo, mtoto wangu ni mchanga mno. Hata sijui kwa nini baba yake akaridhia haya. Mwenyewe ana kiu ya elimu. Hata hivyo, lisilo budi hutendwa. Nitakuruhusu umchukue binti yangu, ila naomba uniahidi jambo moja tu, alisema Bi Makali na kukatiza ghafla usemi wake.
Lipi hilo?
Liseme tu, tutakutimizia, Dina alisema huku akitabasamu.
Tafadhali nitunzie mwanangu. Mwanangu akifikwa na shari yoyote, jua kwamba hukumu ni kwako, alisema Bi Makali huku akiachilia machozi yamtiririke yatakavyo mashavuni mwake.
Wakati wote huo, Elina alikuwa ameketi kwenye kochi huku akiyasikiliza maneno ya mama na shangazi yake kana kwamba anawasikiliza wahusika kwenye filamu fulani katika runinga au mtandao wa YouTube. Alikuwa amesoma kuhusu vitendo kama hivi kwenye vitabu. Alikuwa akiwahurumia vijana waliokuwa wakipitia haya. Sasa alijiona kama mmoja wa wahusika hao.
Alitaka kuwakumbusha waja hao kuhusu dhuluma ambayo walikuwa wanamtendea. Moyo ulimsukuma kumwambia chifu wao. Akili ilimtuma kumwambia mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Hata hivyo, adabu yake ya miaka yote hii ilimkumbusha kwamba alihitaji kulitatua tatizo hilo kwa utulivu zaidi.
Sitaki kumtia mama yangu kwenye mashaka. Ikiwa kweli baba amekubaliana na wazo la shangazi, japo kwa kweli sina hakika, hata mama yangu akipinga vipi, zitakuwa juhudi za mfa maji. Nitaandamana na shangazi hadi huko anakosema tunaenda. Tutakapofika huko, nitajiamulia kuhusu mustakabali wa maisha yangu, Herina alijisemea.
Herina hakujua alikuwa ameketi kwenye kochi hilo kwa muda gani, lakini alishtukia amebebwa na usingizi mzito. Mama yake alipigwa na butwaa kumwona Herina akilala majira ya jua la utosini. Herina hakuwa na hulka kama hii. Alitaka Herina aende kulala kwenye chumba chake, lakini Dina akamwashiria asimwamshe. Bila shaka kuna mambo ambayo Dina alitaka wazungumze faraghani. Herina aliwapa faragha yenyewe bila kuhitaji kuondoka humo sebuleni. Baada ya muda, Herina aligutuka kutoka usingizini. Alimkuta mama yake hapo hapo sebuleni. Shangazi yake alikuwa ameshaondoka. Herina alijaribu kuishawishi akili yake ikumbuke aliyokuwa ameyaona usingizini, lakini alikataa katakata. Hata hivyo, aliweza kuikumbuka sauti ya shangazi yake.
Hivyo hivyo, wifi, ujira wenyewe si mbaya. Kumbuka Herina hana hata kitambulisho. Nimemwahidi mwajiri wake kwamba mimi ndiye dhamana. Dina alisema kauli hizi polepole kana kwamba alitaka kuona athari zake kwa Bi Makali.
Hayo ya ujira tusiyazungumzie. Huoni tunamnyima mtoto huyu mengi? Bi Makali aliuliza. Dina alitikisa kichwa akataka kukata tamaa, lakini alikumbuka jambo fulani. Aliingiza mikono kwenye mkoba wake na kutoa noti kadhaa.
Wifi, chukua hizi, zitakufaa kwa mwezi mmoja au miwili kabla ya Herina kupata ujira wake wa kwanza. Kumbuka kwamba hiyo si sehemu ya ujira. Mtayarishe Herina, wiki ijayo nitakuja kumchukua, nikamnunulie nguo na kumtimizia mahitaji mengine. Naona amenyoa nywele, atahitaji huduma ya msusi. Ila akifika huko itabidi ajifunze kuziacha nywele zake zikue. Pia kumbuka tulivyosema, hii ni siri kubwa, hatutaki vitimbi vya polisi. Najua chifu ana macho ya kipanga, lakini atashuku vipi na mtoto mwenyewe ni wangu? Dina alisema kabla ya kumwaga wifi yake.
Haya, kwa hivyo ngoja. Jamani, wahusika ambao umeona hapo ni kina nani? Nyosha mkono. Naam.
Kuna Dina.
Charles, Fidel, Bi Makali, Herina.
Bi Makali.
Naam. Dina ameshatajwa. Wifi ni ule, wifi ni Dina. Baba mtoto. Kwa hivyo ni babake nani? Kuna mwingine hamjataja pale. Naam.
Bi Makali.
Bi Makali ameshatajwa. Naam.
Aliyetuma Dina.
Aliyetuma Dina hapana.
Polisi.
Polisi vizuri. Nani mwingine? Chifu. Vizuri.
Mkuu
Angalia pale, mkuu wa nini?
wa shule.
Shule vizuri, mwalimu mkuu wa shule ya msingi, si ndio? Herina alikuwa grade ya ngapi? Ya sita, si ndio? Ya sita. Tumeambiwa kuna mwaka mmoja Herina alibaki nyumbani. Alibaki nyumbani akifanya nini? Nyosha mkono. Naam. Alikuwa ameumia mguu, kwa hivyo akakaa mwaka mzima, si ndio? Vizuri sana. Kwa hivyo sasa Dina anatakiwa kwenda wapi? Nini kinaendelea? Aha.
Shangazi yake Dina alikuja kumchukua Herina ili ampeleke mji wa matarajio.
Vizuri. Naye Herina alikuwa anataka kufanya nini, Steve? Kusoma. Alikuwa anapaswa kwenda wapi?
Shule ya kulala.
Oh, ya bweni. Sawa, Charles.
Shule ya bweni ya Kileleni.
Ya Kileleni. Shule ya bweni ya Kileleni.